Mimi ni Wisley Sadick and this is a Successful Mindset. Karibu tena. Leo nina jambo la muhimu sana, ninataka nijifunze na wewe kuhusu ubongo wa mwanadamu. Sasa ubongo wa mwanadamu kibiolojia huaga una sehemu kubwa tatu ambazo hizo sio somo langu la leo, tutajifunza siku nyingine. Lakini kisaikolojia ubongo wa binadamu una sehemu mbili according to educational psychology, na sehemu ya mbele ya ubongo ambayo ni hii hapa inaitwa conscious mind, na sehemu ya nyuma ya ubongo inaitwa subconscious mind. Sasa conscious mind hii ni sehemu ya mbele ya ubongo ambayo huaga inapokea taarifa kila siku, yaani kile ambacho unakisikia. Kwa mfano, naomba nitumie mfano wa malezi ya watoto. Wewe ni mzazi, unamwambia mtoto hauna akili, tabia zako tu kama za mama yako, unaona, huenda mimi sio baba yako. Hayo mambo yote yanakuwa kwenye sehemu ya mbele ya ubongo ya conscious mind. Lakini sehemu ya nyuma ya ubongo ambayo ni subconscious mind, hii ni sehemu ambayo inapokea ile taarifa inayojirudia rudia. Unaona? Kwa hiyo kama wewe ni mzazi unamwambia mtoto wako hauna akili, wewe kila siku unapata 2, kila siku unapata 3, kila siku unamwambia mtoto wako hivyo, akili yako ni ndogo. Hiyo taarifa inakaa sehemu ya mbele ya ubongo ambayo ni conscious mind, inakaa hapo. Lakini ikijirudia rudia inaenda sehemu ya nyuma ya ubongo kwenye subconscious mind, tayari ule mtoto anakuwa hana akili. Hata ukimpeleka shule hauwezi akafanya vizuri tena, hata ukampeleka shule nzuri kiasi gani, umesha limit uwezo wake, kwa sababu maisha yetu unayoyaona yanaongozwa na taarifa ambayo ipo kwenye subconscious mind, ile taarifa ambayo ilijirudia rudia kila siku. Sasa mimi changamoto ambayo ninakupatia leo ni nini? Kama wewe ni mzazi, mtoto wako akipata 20, namwambia mwanangu umepata 20, lakini mimi mwenyewe niliwahi kupata 20. Kwani hata hivyo ni uongo? Si uliwahi kupata? Unamwambia mimi nimepata 20, lakini leo si unaona mimi ni mhasibu, leo mimi ni mwalimu. You can make wonders. Unaweza ukafanya zaidi ya hapo. Ukimwambia hayo maneno chanya, wewe ni genius, wewe una akili nyingi. Ukimwambia hayo maneno chanya, yanatoka kwenye conscious mind yanaenda kwenye subconscious mind, tayari huyo mtoto anakuwa genius. Kwa mwambie mwanangu, you can do better, unaweza ukafanya vizuri zaidi. Unaweza ukafanya vizuri zaidi ya leo. Unaweza mpe zawadi, mwambie unaweza ukaenda vizuri, mpe 500, mpe 1000. Ukifanya hivyo tayari maisha yanabadilika. Lakini sasa nimalizie hapa. Kwa bahati mbaya, ulimwengu wa leo hauna watu wa kututia moyo. Inabidi ujifunze namna ya kujitia wewe moyo mwenyewe. Asubuhi unapoamka, jitamkie maneno chanya. Sema mimi ni kiongozi, mimi nina akili nyingi, mimi ninaweza nikafika mahali fulani. Taja ile title unayoitaka. Mimi ni mfanyabiashara mkubwa, mimi ninauza, mimi ninaingiza pesa nyingi, mimi ninamcha Mungu, mimi ninamtii Mungu. Ukijitamkia hayo maneno kila siku wewe mwenyewe, conscious mind ikiwa inasikia hiyo taarifa kila siku, itaihamisha kwenye subconscious mind, tayari yale mambo yanakuwa ya kwako. Fungu langu hili nalipenda sana, ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Je, wewe unajionaje? Unajiona fukara? Unajiona huna elimu? Unajiona wewe ni mbaya? Badilisha mtazamo, jione katika hali fulani, na ukishajiona hivyo kwa kujirudia rudia, kwa kuambiwa na kujiambia wewe mwenyewe, tayari utafanikiwa. Unachoona hapo ni nini? Kama umenifuatilia conclusion yangu ninayoitengeneza ni nini? Ni kwamba mafanikio yoyote yanaanzia kwenye kile ubongo wako unachokiamini. Mimi ni Wisley Sadick.